Naam, ndugu yangu, leo ikiwa ni siku ya tarehe 18 mwezi wa tatu mwaka 2020, saa hizi kutokea hapa TanAfrica TV, kutoka ndani ya chumba chetu cha habari, tumepokea habari baada ya kuwa tukifuatilia baso kwa baso, paso kwa paso, taarifa za coronavirus kule nchini Tanzania na kwingine kote barani Afrika. Lakini taarifa ambazo zimetufikia hivi sasa kutokea kule Tanzania ni kwamba kutoka kwa waziri mwenye dhamana aliyekuwa mgonjwa wa kwanza kuingia Tanzania na virusi vya corona ameweza kupata nafuu na hatimaye amejitokeza na kuzungumza kwa njia ya simu na waziri mwenye dhamana. Yani hapa nazungumzia ndugu Ummy Mwalimu. Na taarifa hizi kwa kweli kuna taarifa ambazo zenye kutia moyo na zenye kutia faraja hasa kwa jamii ya watu kutoka katika bara la Afrika. Basi hapa tumsikilize Ummy Mwalimu alipofanya mahojiano kwa njia ya simu na aliyekuwa mwathirika ama victim wa swala hili la coronavirus pale Tanzania. Tumsikilize anazungumza nini.
Nimekuweka live katika mkutano na vyombo vya habari.
Ndio,
Niko ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Arusha na nafurahi asubuhi tumeongea, ukanieleza hali yako ni nzuri.
ndio.
Sasa naomba uwaeleze Watanzania na Wanaarusha kwa ujumla unaendeleaje na labda una ujumbe gani kwa jamii.
Asante, nashukuru sana waandishi wa habari wa Tanzania wote kwa ujumla. Mimi naitwa Isabela Mwampamba, nimeendelea vizuri. Kitu cha kwanza namshukuru Mungu ananilinda, lakini nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali kwa ujumla kwa jinsi ambavyo wamenitengia eneo maalum na wananihudumia kwa juu. Lakini pia ninawashukuru sana Watanzania wote na nina tamani kusema kwamba ninawaomba msamaha kwa maana kwamba ya kuwa mgonjwa wa kwanza wa corona Tanzania imeleta taharuki nchi nzima, na watu wengi wanaonekana kwamba wanaona kwamba mimi ni kisababishi. Niko hapa nikiomba msamaha, jambo limeshatokea. Mimi ninaamini kwamba Mungu ataendelea kutuponya.
Amina.
Lakini la tatu, watu wa wachungaji na mashehe wote wengi wamenipigia simu na kunitakia na kuniombea, lakini pia familia yangu Mungu anaendelea kuilinda na kuitunza, na natamani niseme ujumbe huu kwa Watanzania.
Ndiyo. Labda kwanza hali yako ikoje? Unaumwa kifua, kikohozi, homa?
Hapana, mimi siumi kitu chochote, yaani sina homa na najipima kila siku hali ya homa, na pia sina mafua, sina kitu chochote, yaani ni kama tu ni hiyo homa ya mafua, lakini sina dalili zozote ambazo zinaonyesha kwa nje.
Ndiyo.
Na ndio
Sawa, haya. Basi tumalize ujumbe wako ulikuwa unataka kusema wa mwisho.
ujumbe wangu kwa waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla ni sasa tutumie wakati huu kuelimishana ugonjwa huu ukoje na nini, na sio kukuza jambo. Yani ni sawa jambo, ugonjwa uko duniani kote, lakini sasa tutumie muda mwingi kuelimishana ili watu waweze kujua ugonjwa huu. Lakini pia nataka niwaambie kwamba na watu wasiwe, yani hofu ni kubwa kuliko tatizo lenyewe. Watu wana hofu, wana nini, lakini ninataka niwaambie kwamba watu wawe calm na waone kwamba ni tatizo la kidunia, lakini sisi kama Watanzania tuweze kuchukua tahadhari mapema kama wizara na ofisi za serikali.
Naam, kwa fursa ya pekee kabisa tumshukuru dada Isabela kwa kazi nzuri ambayo aliyoifanya hasa kutoka na kuzungumza na Watanzania. Lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Wizara ya Afya ambayo inaongozwa na ndugu Ummy Mwalimu imefanya kazi kubwa na nzuri ya kuhakikisha usalama wa Watanzania. Lakini nini ambacho tumejaribu kujifunza hapa? Matatizo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu.
Na kilichofanyika hapa ni kuwaondolea hofu wa Tanzania ambao wengi wetu tumekuwa tumejawa na hofu baada ya kusikia matatizo haya yameendelea karibia kila kona ulimwenguni. Lakini pia ni aina ya tahadhari, jinsi gani ambavyo tunaweza tukachukua tahadhari na kujikinga na baadhi ya maambukizi ama viashiria vya maambukizi ya matatizo haya. Kutoka TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwana, nikutake ndugu yangu endelee kuwa nasi tunapofanya matangazo haya. Tukutane tena baadaye.